Moja kati ya habari kubwa ambayo siku ya leo imeweza kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia mashabiki wengi walikuwa wanatamani sana kuweza kuielewa. Kuna picha ambayo ilikuwa inasambaa mitandaoni ikiwa inamuonesha Diamond Platnumz akiwa amepigwa au amepokea kichapo kutoka kwa msanii wake wa zamani Rich Mavoko. Hiyo picha kila mtu akiwa anajiuliza hii picha ni ya sasa hivi au ili tukio limetokea muda gani, imekuwaje kuwaje hii picha imeanza kusambaa tu ghafla kwenye mitandao alafu imeenda viral, kila mtu anaizungumzia huko kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akiwa ana shauku kubwa ya kutaka kufahamu ni kweli Rich Mavoko ameweza kumvamia Diamond na kumpiga au kuna kitu gani ambacho kingine kinaendelea, sisi mashabiki hatuwezi kukifahamu. Juma Lokole siku leo ameamua kufichua mazito na kuanika nini ambacho kinaendelea, ni kitu gani ambacho kimetokea mpaka kufikia hatua hiyo picha inasambaa mitandaoni ikiwa inamuonesha Rich Mavoko akiwa anamwadhibu, anampa adhabu msanii Diamond Platnumz, japokuwa tunajua kabisa Diamond sio kinyonge, hawezi kukaa tu kimya hivi mtu aanze tu kumpiga ghafla alafu yeye akae kimya anyamaze, sio kweli. Na siku ya leo Juma Lokole ameweza kuanika na kuzungumzia hiyo picha, kwanza kabisa akiwa anawatoa hofu mashabiki wa Diamond Platnumz, kwa sababu mashabiki wengi walikuwa na wasiwasi na kujiuliza nini ambacho kimempata Diamond, huyu Rich Mavoko alimvamiaje, vyamvamiaje, ilikuwaje kuwaje, ikawaje ikawaje, mambo ambayo mashabiki wengi walikuwa wanatamani sana kufahamu kinaga ubaga. Na Juma Lokole ameweza kuwatoa hofu mashabiki wa Diamond Platnumz na kudai kwamba Diamond yupo salama, na hiyo picha ambayo inasambaa hapo kwenye mitandao ya kijamii ni picha ya siku nyingi, ni muda mrefu kidogo. Juma Lokole akaweza kutoa story kwamba kile kipindi ambacho Rich Mavoko alikuwa anaondoka katika record label ya WCB Wasafi, yalitokea mambo mengi sana. Ilifikia hatua Rich Mavoko aliweza kumvamia kwenye gari Diamond na kuanza tu kumpiga, yani sio kama kumpiga kivile, alikuwa anamtishia kwamba umeweza kunipa fine kubwa kiasi hichi kuondoka katika record label yako tu, na ukiangalia nimekutumikia kwa muda mrefu, nimefanya mambo mengi katika hii record label, lakini bado utu wangu haujaonekana hapa. Lakini huo umekuwa utaratibu wa Diamond msanii, unapomaliza mkataba wako basi utaondoka, lakini kama unataka kuvunja mkataba ni lazima kuna faini ambayo utailipa kampuni au record label ya WCB Wasafi. Sasa Juma anakuambia kile kipindi Rich Mavoko aliweza kumwakia sana Diamond, alikuwa muda mwingi sana anashindwa kuzuia hasira zake, yani akimwona Diamond mbele yake lazima atamvamia na kutaka kumpiga, jambo ambalo likawa linapelekea Diamond kuona kwamba huyu kijana ana utovu wa nidhamu, na ndio maana Rich Mavoko ilimbidi alipe ile pesa ambayo Diamond aliweza kuihitaji ili mradi tu Rich Mavoko aweze kuendelea na mambo yake. Kwa hiyo hiyo picha ni picha ya muda mrefu, kipindi hicho ambacho Rich alikuwa anaondoka katika record label ya WCB, akatokea mambo mengi, akaweza kumvamia Diamond kama hivyo na kutaka kumpasua. Mambo kama hayo ni ya kawaida kabisa, ikitokea ugomvi kuna muda mtu anakuwa na hasira, mambo kama hayo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tushia maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, like na turn on notification bell.